Hey, bwana wewe ushakutana na changamoto gani kwenye utafutaji wako mpaka leo hautaki kabisa kurudi nyuma yani?
Ebane, da changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi sana. Kipindi naanza kujifunza ufundi isha kupewa tusi lilolishinda umri. Ilo tusi basi ilivyo wewe paka leo waga nalikumbukaga.
Yes, yo, ni aje bwana, mko poa bwana eh. Najua kwenye hustling, kwenye utafutaji, kwenye upambanaji, kila mtu lazima kuna namna maisha yake kukutana na changamoto ikamfanya asikate tamaa, yani ni kama vile ikampiga chura teke, au sio bwana, ili mradi azidi kusonga mbele. Mimi nataka kujua wewe kwenye utafutaji wako umewahi kukutana na changamoto gani? Umewahi kukutana na dharau gani? Umewahi kukutana na kikwazo gani ambacho walidhani labda hautafika kule ambako wewe ulitaka kufika, lakini ukafanikiwa kutoboa na ikakupush na kuweza kujipata. Kabla sijasikia kutoka kwako hapo kwenye comment section, wacha kwanza tusikie kutoka kwa wadau wetu wa kitaa, au sio bwana? Jina langu ni Fanny Franco and the man behind the camera is Kid Works.
Ebane safi dambani.
Unaitwa nani?
Ebane mimi kwa majina naitwa Kasongo Mtumbadi na nikiwa Ubadini Auto Spare Part.
Au sio?
Yeah.
Ehe, bwana wewe ushakutana na changamoto gani kwenye utafutaji wako mpaka leo hautaki kabisa kurudi nyuma yani?
Ebane, da changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi sana, lakini mojawapo ya changamoto da mzuri yani kiufupi ni katika mazingira yangu ya kuanza kujifunza ufundi. Kipindi naanza kujifunza ufundi isha kupewa tusi lilolishinda umri. Ilo tusi basi ilivyo wewe paka leo waga nalikumbukaga. Kwa hiyo ile tusi nilivyokutana nalo mpaka leo ndio waga linaniumizaga mimi sitaki kufanya mazingira kama hayo katika vijana wangu mpaka maisha ya baadaye.
Okay.
Ndio changamoto kubwa ambayo nilikuwa nikifikiria, lakini wengine tunaona kama ni yapo tu, si unajua.
Tusi ama matusi alikupush kwamba acha nipambane bwana, hizi dharau sasa.
Bale tusi ilikuwa ni somba somba dambadi, huwezi amini. Ilikuwa ni hatari, huwezi kuambia mtu yoyote. Nibaki kwa siri yangu au sio?
Au sio?
Yeah.
Lakini likakupushi.
Ndio lilinipa uchungu dambadi.
Kijiwe chako sasa hivi.
Ebane, hichi kitu hichi kijiwe ni cha watu wa Badi.
Au sio?
Hapa ndo Ubadini na ndo kuna kila kitu dambadi.
Ukaamua kujitafuta ujipate.
Ya, na mpaka leo nimejipata safi.
Au sio?
Yaani happy kama lote. Ya bana, nishafanikiwa vizuri, nashukuru Mungu.
Hongera ndugu yangu. Sawa sawa.
Wabaya watu au sio?
Umetisha. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa DJ Bweche.
DJ Gweche.
Yeah, kutoka Kigoma.
Sawa, bwana DJ Gweche, wewe kwenye utafutaji wako umewahi kukutana na dharau gani ambayo mpaka leo ukiikumbuka inakupa nguvu ya kuendelea kusonga mbele, usirudi kabisa kwenye situation ile?
Yaani kuna mtu nilikuwa nafanya naye kazi, lakini huyo mtu nilikuwa namsupport kwa sababu yeye alikuwa na pesa, mimi nilikuwa na mtaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa namfanyia kazi lakini yeye alikuwa na pesa. Lakini mwisho wa siku baada ya kunizoea sana, akawa anataka animiliki kale kama mtoto wake, yani akawa heshima ikawa haipo. Kwa hiyo alikuwa na hela kweli, lakini mwisho wa siku nilipokuwa na shida zangu nikaamua kumwacha, nikaona bwana kana maisha yangu.
Alikuwa anakufanyia nini? Unasema alikuwa anataka paka anaonyesha kama anataka kukumiliki. Alikuwa anafanya vitu gani?
Okay, yani anaweza kanipigia simu nipo na mke wangu. Sawa, akaanza kunifokea, kunitukana mbele ya mke wangu sababu yeye ana pesa. Kwa hiyo nikawa kama nikakasirika, nikajisikia vibaya sana sababu ni mtu ambaye ana hela zake, lakini mimi nilikuwa ni msaada mkubwa sana kwake.
Okay. Kwa hiyo kuna siwezi kuvumilia hizi dharau mimi.
Ya bwana nikaenda maisha yangu.
Kwa mpaka leo ukikumbuka situation kama ile.
Najisikia vibaya sana pia naona kama vile unajua maisha ya kuwa huru ni maisha mazuri sana. Ya kidogo changu.
Kweli kupush ukatafuta cha kwako ukaendelea kujipambania, au sio?
Yaani mpaka dakika ya leo na media kubwa sana, ukiuliza DJ Bweche mkoa wa Kigoma, mjini hadi vijijini unanipata vizuri sana.
Au sio?
Kama kawaida.
Basi unyama mwanangu, umetisha sana.
Fresh. Pamoja sana.
Changamoto hazikukwamisha.
Sana ni say cause God could make me to be a happiness. Only me, Bweche.
Wacha we, asante. Brother hapa anakuita nani?
Kwa jina langu mimi naitwa Patrick.
Patrick.
Yeah.
Hewe bwana, ushakutana na maswahibu gani kwenye utafutaji wako ambao mpaka leo hautaki kabisa kurudi nyuma?
Yaani kiukweli kwa changamoto ambayo nimekutana nayo hasa kwa bosi wangu ambaye nilizoea naye kupiga naye kazi ya bustani. Yaani kiukweli sio mbali sana ila isipokuwa majuzi juzi tu kati hapo. Kiukweli nimefanya naye kazi ya bustani muda mrefu, lakini changamoto kubwa, unajua mazoea yakishazoeleka sana unakuta ni changamoto.
Okay.
Lakini kiukweli namshukuru Mungu kwa kuwa nilifanya kazi salama na nilijituma sana kwenye kazi, lakini bahati mbaya katika kumaliza kazi pakatokea changamoto ya kutoka kunilipa mshahara vizuri.
Okay.
Kwa hiyo changamoto imenifanya mimi kuchukia kiundani zaidi, imenifanya mpaka mimi nimejitenga na yeye bosi wangu huyo.
Alikuwa kulipi kwa wakati au mshahara ulikuwa mdogo?
Mshahara ulikuwa mdogo sana. Kwa sababu tulivyokubaliana si ndivyo
Aha.
tulivyolipana.
Alienda nje ya makubaliano ya mshahara wenu.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ukaamua kujitenga naye.
Nikaamua kujitenga naye.
Sasa hivi umejipata?
Kwa hiyo sasa hivi nimejipata kabisa, yani na hivi tunavyoongea hapa, namshukuru Mungu kidogo ambacho nilichokipata kinaniendeleza maisha yangu.
Okay.
Namshukuru Mungu sana.
Hautaki kabisa kurudi huko ulikotoka.
Yaani kiukweli sihitaji kabisa.
Au sio bwana?
Ndio maana kama kawaida.
Hongera sana. Habari yako ndugu yangu?
Salama, ni kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Michael Linus.
Michael Linus. Bwana, wewe ushawahi kukutana na dharau gani kwenye utafutaji wako mpaka leo hautaki kabisa kurudi nyuma, yani hautaki kabisa kurudi kwenye dharau zile?
Mimi changamoto ya kwanza niliyokutana nayo, kwanza mimi ni machinga. Machinga kama machinga, kuona nilipopitia dharau nilizozipata, nilipata dharau ambazo nimeshaona kwa wanadamu ni dharau ambazo hazina kichwa wala miguu. Unaweza ukashika biashara, mimi nimeshika biashara hivi nimempelekea, ile kumpelekea pale anafika kwambia nitolee hivi, mimi sivijui. Umeona? Badala ya kusema kwamba pambana, ila kuna wengine pale pale wako pembeni wanaona wanakuambia hivi, dogo njoo, chukua soda kwanza hapo kunywa, usisikie maneno ya watu, fanya kazi. Yule mtu amekupa hamasa tayari. Sasa kuna wengine hamasa hizo hawawezi kutoa. Kwa shida yao inakuwa ni hiyo, vichwa vinakuwa ni finyo. Sasa wewe kama mimi nikiwa na mimi kichwa changu kikakufuata wewe, nitashuka chini. Ila sasa kulingana navyotaka kutaka na mimi nipande juu. Na mimi si, ina maana mimi sitoangalia yule, naenda moja kwa moja mimi nafuata kitu ninachokitarajia ili mbeleni, ili niweje na mimi, ili hata siku nyingine akiniona aweze kuniheshimu.
Okay, kwa mwanzo ulikuwa unatembeza biashara zako mtaani.
Mimi mpaka sasa hivi natembeza hapa na baki dogo, mimi naendelea kutembeza.
Aha, kwa hiyo kimsingi sasa hivi una biashara hapa lakini baadaye unatembeza.
Niko hapa natembeza.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa ukikutana na maneno ya watu yanakuwa ya karaha sana.
Yanakuwa ya karaha, yanakuwa ya nini, ila baadaye mimi sijafa moyo kulingana sijajipata vizuri, nikasema mimi nitaendelea kupambana ili nifike mpaka napohitaji mimi.
Hebu ongea na kijana ambaye bwana yeye anakata tamaa kirahisi rahisi.
Mimi kijana yote yule anayekata tamaa kirahisi rahisi, naomba hiyo aifute kwake na itoe akilini. Azidi kupambana, aangalie alikotoka ni wapi. Huenda alitoka kijijini kwao au alitoka nyumbani hayuko vizuri na wanamtegemea yeye. Naomba azidi kupambana, akomboe familia yake, akomboe ndugu zake, ili aweze kuweka kwenye mstari ulionyoka. Mimi nilikuwa naona kwangu yalikuwa ni hayo.
Basi nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana. Karibuni sana hata siku nyingine tena.
Asante sana.
Amina.
Kama kawa wanakuita nani?
Kama kawaida. Wananiita Haruna.
Haruna. Bwana Haruna, wewe katika hustling zako wakati ule unajitafuta, ushawahi kukutana na dharau gani ambao mpaka leo haikutoki kabisa kichwani?
Kazi zetu hizi za nguo, dharau ambayo nikutana nayo mimi ambayo haiwezi kunitoka kichwani ni mteja kuja kuchagua nguo nyingi afu akaondoka bila kunipa hela yangu, bila kunipa hata kununua nguo
Bila kununua nguo wala kulipa.
wala kulipa.
Eh?
Akasema mimi sijapenda nguo hata moja, afu amesambaza sambaza akaondoka.
Okay.
Yeah.
Na dharau ambayo labda ulishakutana nayo ikakufanya uzidi kusonga mbele usikate tamaa kimaisha.
Dharau niliyofanya mpaka nizidi ni nimcheka mtu. Kwenye maisha yangu nilimcheka mtu, nilipomcheka yule mtu akani disappoint.
Ulimcheka?
Yeah.
Ulimchekaje yani?
Nilimcheka the way jinsi nilivyokuwa mimi na yeye ilikuwa ni tofauti. Yeye mimi nilikuwa najiona namzidi yeye.
Okay.
Kumbe yeye kwenye kichwa chake alikuwa na malengo yake. Yeah, baadaye akaja akani disappoint zaidi yangu.
Akafanikiwa zaidi.
Hicho kitu ndo kiliniumiza na mpaka sasa ndo kimenifanya kinipe chachu.
Hebu nielezee kwanza kidogo hapo. Mbona kama ka story kazuri. Hebu nielezee hapo kidogo, yani wewe ulikuwa unamchukuliaje, alikuwa nani yako, alikuwa vipi? Na wewe ulikuwa kwenye level gani? Alafu sasa hivi yupo kwenye level gani?
Mimi nilikuwa niko dukani nafanya kazi za watu. Yeye akaa ni muuza maandazi, ya anatembeza maandazi.
Okay.
Sasa alivyokuwa anatembeza maandazi, sasa mimi nikawa namcheka sababu niko dukani. Baadaye mimi nikatolewa dukani, yeye akanishinda. Mwisho wa siku akaja kuwa na maisha yake, na bodaboda yake. Kupitia ile kazi ya maandazi ambayo nilikuwa namchekea.
Okay. Kwa hiyo kila ukikumbuka kwamba da ni yule muuza maandazi sasa hivi anamiliki chuma, mimi baya sina hata duka, sijaajiriwa.
Yeah, kumbe yeye yeah. Alafu nikaa namcheka, hicho ndo kitu kilichoni disappoint.
Okay.
Yeah.
Kwa mpaka leo ukikumbuka unaona naacha nipambane. Kama muuza maandazi alinipita. Eh?
Yeah. Hicho ndo kitu kilichofanya mimi nipambane na nisije kumcheka mtu kwenye maisha yangu.
Okay. Sawa bwana, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Hilo funzo kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Usimkatie tamaa mwanaume ambaye bado anapumua. Unasemaje?
Kabisa kabisa.
Haya bwana.
Nickname naitwa Dogo King.
Dogo King.
Hata mtandao tunaona wananiitaga hivyo.
Haina noma.
Yeah.
Haya, nipigie kura Dogo King.
Kula.
Ehe.
Zao tunakutana nazo kama sisi watu wenye hali ya maisha ya chini. Sisi ni watu wa maisha ya chini sana, na hususa kama sisi machinga tunazaulika sana kwa kweli.
Hebu nipe moja hiyo.
Kwa biashara zetu kuna wakati mteja anaweza akaja kitu labda unauza 20,000, unamwambia 20,000, yeye anakuambia 5,000 au 2,000 na anahisi kwake ni sahihi, yani kabisa labda mimi namuibia na biashara yangu haiendani na ile 20.
Kwa hiyo ni dharau kubwa sana yani ambayo tunakutana nayo sisi wafanya biashara hususan kama si machinga. Kwa kweli natuumiza sana.
Kabla hujaanza kuwa machinga ulikuwa unafanya nini?
Biashara mimi nilikuwa na kazi za kawaida tu.
Aha, katika hizo kazi, okay, ulikuwa unafanya kilimo.
Za kilimo tu. Mimi ni mkulima, mimi ni mkulima.
Mkulima. Kwa hiyo hii machinga ni ya kwako mwenyewe, umejiajiri.
Hii ni ya kwangu mwenyewe, nimejiajiri kabisa.
Kabla hujajiajiri sasa umewahi kukutana na maswahibu gani yani mpaka yakakwambia kabisa ukajiambia kabisa hebu ngoja niachane na hivi vyote nikafanye biashara yangu nijipambanie?
Mimi nimefanya kazi za watu. Za kulima nimeanza na za watu na baadaye kuanza kulima kilimo cha kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo manyanyaso ya matajiri mabosi.
Ndo nataka huko, nipe kimoja huko.
Mimi yaliniumiza sana kwa kweli.
Kwa mfano manyanyaso gani?
Kwa mfano mimi nishafanya kazi nikanyanyasika, kula ni kwa shida, hafu baadaye nikadhulumiwa na kudhulumiwa, sikupewa mshahara wangu.
Okay.
Nilipewa ilikuwa ni kidogo sana, hata haikufikia nusu, na kazi ilikuwa ni kubwa sana.
Ulikuwa unakaa kwa bosi?
Ilikuwa nafika tulikuwa tunakaa mazingira tu ni ya kambi, bosi ndo analeta chakula na kila kitu, lakini kwa ni magumu sana.
Okay. Kula kwa shida afu mshahara mdogo.
Mshahara mdogo, afu baadaye unamaliza kazi hata ule mshahara hautoki wote, natoka ni kidogo.
Kwa baada ya hapo ukaona
Nikaona bora nifanye kazi zangu tu, hiki kidogo kimepatikana hiki hiki, kwani nitafute namna kukiendeleza nifanye biashara zangu na mimi.
Ukajikusanya mwenyewe ukaona
Nikaanzisha biashara, mimi niko pale. So, niko pale.
Hapa mtaji ni kama kiasi gani ndugu yangu? Redio zile manini eh?
Wana hapo.
Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi ndugu yangu? Maana umesema ulikuwa unalipwa kidogo ukaamua kujipambania. Pale ulianza na shilingi ngapi?
Yaani nilianza na hela ndogo tu kama 250,000 au 300,000, lakini sasa hivi naona ishafika mbali, siwezi kukadiria ni shilingi ngapi.
Na sasa hivi ishafika mbali, ulianza kidogo au sio?
Kidogo, lakini siwezi kukadiria kwa sasa hivi ni shilingi ngapi, siwezi kujua.
Kwa unawashauri vijana wasivumilie manyanyaso na dharau.
Unaweza ukavumilia kipindi unatafuta, kwa sababu ukikimbia hauna pa kupata. Uvumilie upate kile unachokitaka, ufanye kazi. Ukisema ukimbia pana napo pia sio vizuri.
Usikimbie kabla hujajipata.
Upate kwanza ukimbie, maana sehemu nyingi ni hivyo hivyo, ni kunyanyasika tu.
Okay. Basi nashukuru sana familia.
Haina shida sana dada.
Umetisha sana na hongera sana.
Karibu sasa, nikuuzie nini hapo?
Hapo nitakuja.
Vya kuuza vipo vingi.
Hapo nitakuja. Nitakuja.
Sasa vipo vingi vya kuuzia.
Vipo vingi kweli nimeviona, nitakuja hapo. Hamna, siwezi kupasahau hapa wana familia nyie.
Haina shida baba.
Haya, nipigie na kura sasa.
Kula.
Mambo safi si.
Unaitwa nani?
Victor ni Protas Karosa, ndio majina yangu hayo.
Okay, bwana wewe ushai kukutana na adha gani kwenye utafutaji wako? Dharau gani ambayo umewahi kukutana nayo ukaona kabisa hii ngoja nijipambanie mwenyewe bwana, hii ishakuwa noma hii?
Ni adha nyingi sana, ni adha nyingi sana. Nikisema mojawapo, kuna kipindi nilikuwa nipo kijijini kwanza, nipo kijijini kule. Lakini kuna baadhi ya marafiki zangu, nilikuwa naona wakisafiri, wakirudi kijijini, nakuta washaendelea kimaisha, wamesha develop sehemu moja, yani wameshatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nyingine.
Nikaona kwamba kuna baadhi ya vitu walikuwa navyo, ukiangalia walikuwa na baadhi ya miradi, project mbalimbali, lakini upande wangu mimi naona vile niko down.
Uko nyuma.
Niko down pale. Nasema kwa nini inakuwa hivi? Shida labda ni kukaa kijijini ndio inapelekea mimi kuwa na maisha haya ya chini. Wakanipa hamasa ile ikanipelekea mimi kumove pale kutoka pale kwenda wapi? Kwenda na mimi kijijini.
Okay. Ile kuona yani wenzio wanafanikiwa, wanasogea mbele, ila we kila siku uko pale pale. Kikakupush kile.
Ni push pale.
Kwa hiyo ukafanyaje sasa wewe ukaanzisha biashara au ukafanyaje?
Hatua ya kwanza niliyoichukua, kwanza na mimi niona labda nikisafiri naweza na mimi nikafanyaje? Nikafanikiwa. Nilisafiri, niliposafiri pale ikanibidi nitafute kazi ya kufanya.
Ah, kumbe ulikuwa hauna kazi.
Yani nilikuwa sina kazi kabisa.
Okay, kwa hiyo wewe kutokuwa na kazi ndio kulikuwa kunakufanya uwe chini.
Sio kukosa tu kazi. Yani nasema ni kama vitu viwili. Kukaa kijijini kule ndo ambacho sasa kinapelekea mimi kufanyaje? Kwa yani kutokuwa kama wao.
Kwani kijijini hamna kazi?
Kijijini kazi zipo, lakini kule kijijini ni kazi za nguvu.
Au wazee wa kijijini walikuwa wanakunja sana?
Wazee hawakunji. Ila shida ni moja kule. Kule kazi sio nyingi sana, lakini pia ukipata kazi kule ni kazi ambayo Unatumia nguvu nyingi.
Sasa wewe si mwanaume. Mwanaume si anatakiwa kufanya kazi za nguvu.
Sawa, mimi ni mwanaume, lakini kuna baadhi ya kazi, sawa, unatumia muda mrefu sana. Muda mrefu sana.
Au unatumia nguvu nyingi alafu kipato kidogo.
Ehe, hicho pia kinachangia. Hicho pia kinachangia.
Okay. Basi sawa mwanangu.
Haya, nashukuru.
Haina noma.
Haya, poa.
Dharau ni pale ambapo unakuwa umejiachia wewe mwenyewe. Kwa mfano unaweza ukawa ni mtu tu wa kukaa nyumbani, hufanyi kazi ya aina yoyote, lazima watu wakudharau kwa sababu hauna kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe mtu uonekane muonekano wa kuheshimika. Lazima kila anayepita akudharau. Na ili kwamba usidharauliwe, inabidi ujitahidi kufanya kazi, ujitume, kama ni biashara uweze kufanya biashara ili kwamba uheshimike. Maana ukiwa na kitu chako hutegemei mtu wa aina yoyote, lazima uheshimike. Na pia kwa dada, kwa watoto wetu, ambacho ninaweza kuwafundisha ni kwamba wajitume kufanya shughuli, biashara, hata kama vibarua vikipatikana, uende ukafanye ili kwamba usizalaulike. Maana maisha ya kujitembeza, maisha ya kushinda unatembea mitaani, kujiuza, haileti picha nzuri katika jamii, hata katika taifa letu. Kwa hiyo cha msingi na kushauri wewe dada, fanya kazi, jitume kufanya kazi ili kwamba uheshimike, kwa sababu usipofanya kazi utadharaulika, hata mtoto atakudharau. Kwa hiyo cha kushauri ni kwamba tufanye kazi bila kujilea. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Asante sana mama.